Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mwanaume yoyote. Hao ndo virogo vimekolea.
Amna, unajua kwenye maisha inatokeaga. Nilimaanisha kwamba ikitokeaga. Ikitokea sasa sio hata yani mfano nilimaanisha kwamba ikitokeaga. Ikitokeaga unajua sio vita, sio vita. Haya maisha tunaishi sio vita, sio chuki, sio nini. Kuna muda unaweza kafika tu mkaona jamani hapa tulipo mimi naona kama tutakuja kuwa maadui sana. Bora tukae pembeni tuangalie mambo mengine yanaendaje. Kila mtu ashike hamsini zake, mwingine anafanya hiki, mwingine ataamua kufanya hiki, mwingine sasa haimaanishi kwamba ndio vita, kwamba ndio ya hapana. Nataka kutumia. Bwana, vipi wewe unamuonaje? Mwenzangu mbona kama shalobalo sana huyo. Atakuharibia maisha huyo. Unajua mkishazaa mnakuwa ni ndugu, mnakuwa ni ndugu tayari. Kwa hiyo kuna mimi mwenyewe naweza nikaona mwenzangu asielewi. Mwenzangu hapo ovyo, hapo anateleza. Hivi vitu kama hivyo yani nilimaanisha hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya, kwa sasa hivi mmerudi katika maisha, huyu ni mke wako mkubwa na yule mwingine ni mke mdogo kama ilivyo kawaida. Zamu ziko pale pale, ni kwamba huwezi kubezi huku wala ukaacha huku. Cha msingi sasa hivi hatutaki kuona michambo kwenye Instagram, sijui
Instagram.
Kiukweli.
Shu umerusha madongo pale, Shu umeandika vitu ambavyo hata Lukamba anakuwa hafanyi kazi zake vizuri. Unajua sometimes huyu anafanya kazi na msanii mkubwa, alafu yuko sehemu alafu anakuja kusikia kuna kitu kimetokea cha ghafla kidogo inampa stress.
Wanamtia stress.
Yaani huyu ni wewe kubali tu kwamba huyu sasa hivi ni mume wetu, sio mume wangu kama ilivyokuwa zamani. Kwa sababu hata mimi sasa hivi nikiambiwa kwamba kuna sehemu naenda kuolewa mke wa pili,
Wa pili. Changamoto.
inabidi iwe hivyo. Lakini tukija kwako Lukamba, Mama DANGOTE ni mama wa watu wote. Unamzungumziaje Mama DANGOTE? Kwa kifupi, maana mara nyingi naona mnataniana sana.
Matani mengi sana.
Mnataniana sana, mnaongea sana. Unamzungumziaje mama?
Mama DANGOTE mimi ni mamangu ambaye nampenda sana sana, ni mamangu, rafiki yangu, mshikaji wangu. Yaani nafikiri ni ananielewa, yani tunaelewana sana. Kuna muda mwingine anaweza kawa amenimisi tu akanipigia simu, wewe uko wapi? Mpaka niende tu pale tukae tuongee, nimchekeshe, tukae tuongee. Ni mama bora sana. Ni mama bora sana, ni mama mwenye upendo sana na watoto wake. So mimi tu hata safi nzima, hata sipokuwa safi, hata wengine kama wengine mashuhudia hata kwenye magari nini. Anaweza kaa anataka kula lakini anaona kama hujala atakushtua. Mchukua na wewe. Ni mama fulani ambaye yuko poa na kila mtu yani.
Wanamzungumziaga vibaya sana watu wasiomjua nje.
Ni
Nyinyi ndio mara nyingi mnakaa naye, labda wewe unamzungumziaje kwa hayo ambayo nje anazungumzwa?
unajua mtu wa nje anaweza kumchukulia tofauti kwa kwenye kumuona kwenye mitandao, kwenye kumuona kwenye nini, au kumuona labda saa nyingine maskini ya Mungu mama watu ameshuka kwenye gari yake, labda picha picha kwenye gari. Mtu mwingine anakerekwa tu, yani anaona sasa unakerekwa, huwezi jua huyu mama alisafa vipi mpaka kufika hapo alipofika. Umenielewa?
Ni kweli.
Sasa watu wengine wanakuwa wanamchukulia mtu tofauti kama hujaonana naye. Usimjaji mtu kabla hujaonana naye, hujazungumza naye. Umeelewa? Mama DANGOTE ni mtu poa sana ukikaa naye karibu.
Kabisa.
Sana.
Mno, mno.
Binadamu yoyote hata kama ukimuuzi, yaani unajua hamna binadamu ambaye, binadamu sio Mungu, useme tu muuzi akusamehe, au muuzi sio nini akuchekea, hapana. Unapokuwa umevuka mipaka akikumind, usitengeneze chuki na watu wengine tu basi ndio roho mbaya yale. Unaona yule iko hivyo. Wewe kwa sisi tunamuona ndani ni mama bora, sio kwa sababu tunasema eti kwa sababu eti ndio kwa sababu tunapalilia eti si ugali wetu si nini. Mimi sinaga unafiki wewe.
Na isitoshe hana mambo hayo, yani kwamba ya ugali ugali wako.
Na hata kama linatokea swala la ofisi saa nyingine tofauti, huwaga ananiambiaga, wewe Lukamba wewe, kuna hiki na hiki kwa
Ugali ugali wako. Ana.
Ndio anakuwekea hiki.
Anakuibia siri.
ananiibia madishi, kuna hiki na hiki na kalia kalia tu uko na wewe.
Anakuibia dishi.
Unaona, kwa
Mimi naomba nirudi kwa Shu, naomba nirudi kwa Shu na mengi ya kuongea naye.
Wewe una shule leo.
Mimi nina Shu tu leo kwa sababu ndio mgeni. Huyu mara ya pili sasa hivi anakuja kwenye kipindi.
Ndio, ndio.
Auacha
Shu mara ya kwanza. Shu, ukipata nafasi ya kukutana na Cecy.
kumekucha.
Ukipata nafasi ya kukutana na Cecy hivi sasa hivi nzio.
Lukamba mbishi anasema kumekucha.
Kwa kweli sina hata la kumwambia.
Unaweza kukutana naye?
Unaweza kukutana naye, kuongea na Cecy.
Kuongea labda.
Hapana, kwa sababu hatuna cha kuongea.
Lakini ndio ushamjua.
Yaani si ndio tayari ushamjua mke mwenzio. Kuna watu wanashona mpaka madila wote sare.
Mtu na mke mwenzie, mume wenu mmoja.
Tunamuona Dr. Mwaka na wake zake.
Ah, kwa kweli nisiwe mnafiki.
Huwezi kuongea na mke mwenzio Shu.
Unajua nini? Nisiwe mnafiki. Kila kitu na muda wake. Kama muda utafika, nitakuwa tayari kuongea naye, tutaongea. Lakini kwa sasa hivi nikisema eti kwamba tukae tuongee, sipendi kuongea uongo.
Lakini mume wenu ameshaweka wazi sasa hivi kwamba ninyi ni wake wawili, yeye ana wake wawili sasa hivi.
Hatuwezi.
Inabidi mpendane.
Ni sawa, ana wake wawili, kwa yeye atadili na mume wake na mimi nitadili na mume wangu.
Shu, Shu.
Basi ikitokea kama itahitajika sisi tuongee, tuonane, sawa.
Lakini kwa sasa,
Ikitokea yani kukiwa na umuhimu kwamba kuna kitu.
lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi hatuna cha kuongea mimi na yeye. Kwa hatuwezi kuonana.
Hakuna
Sasa tutaongea nini?
kuna ile mume wetu outing kutoka na mume.
sasa si unajua ngoja. Hamna kitu kizuri kama wewe ukajua mkajuana na Shu na Sesi, mkapigiana simu kafika huyo bwana huko.
Na Sesi. Kafika huko.
Leo jamani
Mkashirikia safi
Pambe.
kafika huko pambe tu.
sana, inapendeza.
Wewe hutaki hiyo?
Waislamu lazima unajua Waislamu.
Eh.
Lazima.
Sijui, lakini labda itakuja kutokea.
Lakini sio sasa hivi. Sesi akiingia sasa hivi mtaongea.
Tutaongea nini sasa?
Ile just hi, kusalimiana kama binadamu. Kuna leo na kesho, usiangalie mume, angalia maisha ya kawaida. Kuna kudondoka njiani, kuokotana kama watoto wa kike.
Ndio kamuokota Sesi sasa. Huyu hapa Hamad.
Kwa muokota Sesi, kwa sababu Sesi mwili wake naye muda wote anaweza kadondoka.
Ni Juma. Eh? Huwezi.
Bado yani sipo ile bado.
Bado yupo sawa.
Haya, kibekubeku, turudi kwako Bwana Lukamba.
Nani bwana Lukamba? Tulikuwa tunataka kuuliza swali moja tu. Ulikuwa unataka kumuuliza nini kwanza Lukamba?
Lukamba, inasemekana una mtoto mwingine tofauti na mtoto wa Sesi. Umezaa nje ya ndoa.
Mtoto wa Shu, mtoto wa Sesi.
Mtoto wa Sesi sikazaa na Sesi, ana mtoto mwingine tena wa pili.
Sesi gani?
No, amini Shu, huu ni au daza Sesi zimenikolea na mimi.
Sesi gani? Shu bwana.
Haya.
Una mtoto mwingine nje ya mtoto wa Shu? Una mtoto mwingine nje?
Maana kuna dada alijitokeza hapa katikati.
Nani huyo?
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimezaa na Lukamba na mtoto mkubwa tu. Ina ukweli?
Sipendi kuongelea hili swala.
Unajua kumkana mtoto ni vibaya sana eh? Hivi vitu vinabaki vinadumu. Kwa hiyo kama una mtoto unasema nina mtoto.
Shu, unajua kwamba Lukamba na mtoto mwingine?
Yes, najua.
Basi.
Naomba leo liweke wazi Lukamba.
Sasa hapa si babangu lazima wawepo kidogo.
Hapa atoki. Ni mwenye bouncer.
Lukamba, una mtoto mwingine kwa nje? Kwa sababu usitupe damu yako ipotee.
Usitupe damu yako.
Nimesema sitaki kuongelea hili swala.
Liweke wazi kwa sababu kuna kudondoka kwa binadamu. Huishi siku zote.
Potelea mbali.
Okay.
Okay. Haya bwana, basi moja kwa moja Lukamba, cha mwisho cha kumwambia Shu.
Cha kumalizia.
Ncheka nini?
Sasa anacheka nini?
Wewe useme DJ Mami ndio aongee sasa.
Mami anacheka nini?
Hivi kama malaika wa heri anapita.
Una mpango wa kuongeza kwanza mke mwingine?
Muislamu wewe.
Mimi ni Muislamu, lakini kwa kweli sitoweza kuongeza mwanamke.
Umekoma.
Hii funga breki. Vizuri. Kila mtu amthamini, iwe mbaya, iwe maskini, iwe tajiri.
Ongeza sauti kidogo Lukamba.
Na kingine cha kumwambia
Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo nimemwambia, ni vitu ambavyo
ni mkeo, mwambie nani, yani maneno matamu.
Maneno matamu.
tujenge familia yetu, tule mtoto wetu vizuri. Mapenzi yaliyokuwepo zamani basi yawe vile vile, yakizidi ikiwezekana yaongezeke yani. Matashtiti mengi nini, vitu kama hivyo.
Sijasikia unampenda.
Nampenda, nitaachaje kumpenda jamani?
Wow.
Haya, na wewe tukikupa nafasi ya kumwambia kitu mumeo?
Mimi namwambia awe baba bora kwa mtoto, atuongoze vizuri kwa sababu yeye ndio kichwa katika familia. Kwa hiyo akifanya vizuri na Imran atakuwa vizuri na mimi nitakuwa vizuri. Sisi mimi na Imran tunampenda sana na tunaombea kwa Mungu azidi kufanikiwa. Basi hicho.
Haya basi, shikaneni mikono basi, mpate kukumbatiana, mwende kwenye gari yenu pale nje, mpate picha ya ukumbusho.
Haya, shikaneni mikono, kumbatianeni. Tupate picha pamoja ya ukumbusho kwa kwenye frame.
Ushanielewa vizuri.